Niajeaje mwanafamilia wa Wasafi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issue zilizotrend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe.
Okay, nimeacha, nimeacha. Nimeacha kwa heshima. Harmonize has punched me at the police station. Harmonize has punched kwa heshima ya OCPD.
Tuko hapa na Harmonize bana.
Kwa heshima ya OCPD. Mbele ya Gavana Sonko.
Kufuatia sakata la star wa mziki wa Bongo Flava Harmonize kudaiwa kushikiliwa na katika kituo cha polisi cha Kileleshwa jijini Nairobi, star wa vichekesho nchini Kenya ambaye ni miongoni mwa watu waliomuita Harmonize Kenya amedaiwa kwamba msanii huyo amempiga ngumi ya mdomo.
He has punched.
Unaona bana, inadaiwa kwamba Harmonize amekamatwa baada ya kushindwa kutokea kwenye klabu kadhaa za usiku kama walivyokubaliana, ikiwa ni muda mfupi baada ya kutumbuiza kwenye tamasha kubwa la Africa Moja Connection katika ukumbi wa KICC jijini Nairobi. Unaona bana, madai ya awali yalielezwa kwamba aliyemponza Harmonize ni mchekeshaji Eric Omondi ambaye inadaiwa kwamba ndiye aliyekuwa akipita kwenye klabu hizo na kukusanya fedha kwa akidai kwamba alikuwa ametumwa na Harmonize bana. Lakini sasa Omondi anadai kwamba na yeye ana kesi naye Harmonize ana hata muacha mpaka alipofidia kwa kumpiga ngumi ya mdomo. Umeona, promota aliyempeleka Harmonize jijini Nairobi, Amelani Limited, alipoulizwa kuhusu sakata hilo alikanusha Harmonize kukamatwa, lakini akadai kwamba amechukuliwa kwenda kituo cha polisi kwa mahojiano, lakini pia kwa sababu za usalama wake endapo, unaona bana. Lakini kuna video ambayo inaendelea kutembea mtandaoni bana, Eric Omondi akionekana bana analalamika sana kuwa sitamwacha nini sijui nini na nini, amelalamika, si unajua zile. Hebu tena tukacheki video hii hapa, kisha turejee tusome komenti za wadau wanazungumza nini kuhusiana na msanii wetu Harmonize bana kushikiliwa na polisi nchini Kenya. Tunaenda tukacheki video hiyo kisha tunarejea.
They are right. And that's why I told them they were right. And I told them, what? The organizers say no, bring the money, we can't do the shows. You get? They're right. The organizers are right. They came to me and they told me, "Eric, we had a prior contract with Harmonize that says he cannot do shows without our knowledge." Unasikia? It is called the Melamani. They came to me last night. Nikaambia Harmonize, "Bro, kumeumana. Kumbe kuna clause nasema huwezi enda. Chukua pesa ya Sonko mpe, chukua pesa ya Kokoriko mpe, chukua pesa ya Gateway mpe. Kwenda pumbavu, usinifuate, usiniongeleshe." Akapanda juu, nimelala. Nimelala nje ya hoteli ya Harmonize. Juu nilikuwa najua anaweza change flight aende. Nikasema hii aibu haitakula ndugu yangu. Akashikwa asubuhi, sio mimi. Ameshikwa na volume clubs nne. Mpaka bwana wangu fika na nilipia. How much is that? I use my mouth to tell jokes. I use my this is the, mimi si boxer, bro. Yeah, I'm not a runner. I talk. Yeah.
Baada ya kucheki video hii hapo bana, wadau walizungumza mambo mengi, walisema mambo mengi, lakini huyu hapa alisema ya kwamba Eric alishakuwa na movement zake kupinga wasanii kapigwa ngumi, unaona. Lakini huyu ni hatari wa music bongo, unaona, huyu ni hunter wa music bongo. Lakini Kajala muonee huruma kijana wa watu, Kajala muonee huruma kijana wa watu. Kiki hiyo hamna cha kushikwa wala kushikiliwa, mtakuja kuniambia bana. Huyu amesema hiyo ni kiki, hamna mtu aliyeshikwa. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba wanaume wanasema kabisa amenipiga ngumi. Mwanaume anasema kabisa amempiga ngumi ya mdomo kwa kamera, hiyo ni nini kama sio ubibi ya nyoko? Wanaona bana, juzi tu walikuwa wote Kama sio kiki ni nini? Juzi tu walikuwa wote, kama sio kiki ni nini? Hawa si walikuwa wanavuta wote bangi? Ikaweje tena? Hawa si wote walikuwa wanavuta bangi, ikaweje tena? Sasa mtu ana pesa anafanyaje mambo ya ajabu? Sasa mtu ana pesa anafanyaje mambo ya ajabu? Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba jamaa mbona anaenda kututia aibu sasa, jamaa mbona ameenda kututia aibu? Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba hakuna kesi as a speaker Konde, unaona. Lakini huyu hapa akasema mnataka kumchafua tu, mnataka kumchafua kiki tu hizi za Nairobi, hizo ni kiki za Nairobi. Mlamani alikunu.
Alikanusha, Mlamani alikanusha, ambaye ni promoter yule alikanusha kuwa Harmonize kukamatwa, lakini amechukuliwa kwa mahojiano, lakini hakukamatwa ho yao, unaona bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba jomba nini mbaya tena aisee. Lakini huyu hapa alikuja akasema haha, alicheka haha na kusema ya kwamba maana yake kwanza nicheke, msanii wetu ndo wa kudhalilishwa hivi. Maana yake kwanza nicheke, msanii wetu kweli ni wa kudhalilishwa hivi. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba Eric alitaka Harmonize apige show ambazo yeye akapewa hela. Unaona, Eric alitaka Harmonize akapige show ambao yeye amepewa hela, ila halafu Harmonize hajui kama msela kachukua hela, na Harmonize ni msanii mkubwa, hawezi kutumika kishamba hivi. Unaona bana, kiki yao sio mbaya, kiki yao sio mbaya. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba mbona sielewi hayo maelezo ya mwandishi yamekaa kikomedia tu. Unaona, kiufupi nianze na Mondi. Eric ni timu Wasafi. Unaona, kiufupi nianze na Mondi, Eric Omondi. Eric ni timu Wasafi, so yuko tayari kukufanya lolote, kumhalia Harmonize ili kumlalia. Yuko tayari kufanya lolote kumlalia Harmonize ili kutekeleza matakwa ya WCB. Bili bili mbili mbili. Eric hataki wasanii kutoka nje kwenda kupiga show Kenya, so yuko kufanya lolote ili kuweza kutimiza matakwa yake. Tatu, sasa Watanzania tumezidi ujiko kwa Wakenya haswa hawa WCB, ila vile safari hii wakimleta huyu Omondi TZ tutahakikisha atarudi tu kina huko kwao na roho yake mbaya. Kiufupi asije Bongo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kumbe wewe ndo sababu nyau wewe, kumbe wewe ndo sababu nyau wewe. Tunasubiri Bongo utakuja tu kwa hawa mabwana zako WCB, tutakunyosha. Unaona ho ho, unaona sasa. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba Eric Omondi ndio sababu kubwa, kwa sababu mimi nilijua kabisa Eric na Harmonize hawawezi kupatana, kwa sababu alivyotoka WCB kuna wakati Omondi alisema Harmonize kapotea, lakini nilishangaa Harmonize hana roho ya kinyonge na alimkaribisha kwake pale Konde Village na wakala mpaka wakasaza, lakini mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba hakika Harmonize umeenda kutuzalilisha, umeenda kulizalilisha taifa. Kwa nini unakuwa unaenda kwenye nchi za watu haujapanga show zako vizuri? Kwa nini unaenda kwenye nchi za watu ambapo wewe connection yako inakuwa haiko vizuri? Why umeenda kuzalilisha taifa hili jamani? Harmonize sio msanii mkubwa. Harmonize akienda huko Kenya ni kama tu hawa wasanii wadogo wanaochipukia. Naona sehemu yoyote anaenda kupiga show. Hakika mwanafamilia wa Wasafi Online, nimekusogezea issue hizi zilizo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Hebu weka komenti yako kuhusu swala la Harmonize kuwekwa ndani na ulivyoona, ulivyotazama video hii hapo bana, weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, hebu nakuomba subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu kumjihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wingi. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online.